Pata hakuna kitu kingine zaidi ya pointi 3.
Kabla ya mechi hii ya leo, pressure ilikuwa ni kubwa pia kwa upande ya benchi la ufundi, mambo yalisemekana mengi sana siku ya jana. Hii wa mashabiki wa Yanga iliwaumiza vyovyote baada ya tetesi nyingi kutokea siku ya mitandaoni kuhusiana na kocha wenu?
Kwanza kwangu mimi huwa sibabaiki sana na taarifa za kimitandao. Yaani mimi huwa nasubiria sana taarifa zinazotokana na klabu yangu. Na mshabiki wa Yanga yoyote makini, naamini kwamba anasubiri taarifa rasmi kutoka kwenye peji rasmi za klabu yetu. Mtu ambaye anasikiliza taarifa za mtandaoni za watu wa mchongo mchongo ambao wapo ndani ya klabu yetu, huyo sio mwananchi halisi na wala hatuwezi kuwatambua watu wa namna hiyo.
Huyo sio mwananchi, hatumtambui.
Kwa hiyo kwangu mimi sikuwa na pressure yoyote kwa sababu nilikuwa najua klabu yangu ni inaongozwa na rais makini, rais kijana ambaye anafuatilia football ya Ulaya ilivyo. Huwezi kumuondoa mwalimu kwa pressure ya kutokana na waandishi wa habari wa michongo michongo ambao wanatia habari zao za kuzuazua. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, hata Ulaya tunavyoangalia kwenye media kubwa ambazo zinakuja kuchambua mipira, wachambuzi wakubwa ambao wanachambua mpira ni wale malejendari wa timu husika za wachezaji. Si unanielewa? Malejendari wale ambao wamezitumikia vilabu vyao. Kwa mfano kwetu Tanzania, malejendari wengi wakina Lunyamila, wakina Mrisho Ngassa, kina nani, hawa ndo ambao wanatakiwa tuwaone kwenye media kubwa wakichambua mpira. Wale wengine wa michongo michongo wanachomekana kishemeji shemeji, ndo ambao wanakuja kuleta taarifa za kishemeji shemeji kwenye mpira wetu. Kwa hiyo mimi huwa sibabaiki, na ndio maana nawashauri mashabiki wa Yanga wengi, wewe download app yako ya Yanga, download Instagram ya Yanga, wewe jiunge kwenye zile media zetu ambazo zinakupa taarifa rasmi za klabu yako. Profesa yule pale, mpira kama huna unataka kuachana nao uende upeleke wapi? Mwalimu mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kumaintain ubingwa wa nyumbani, kumfunga mtani wake kila wakati. Kule kimataifa ni sehemu ambayo sisi tunapambana na majanti wakubwa Afrika. Sehemu ambayo unapambana na majanti wakubwa Afrika, huwezi kumuondoa mwalimu kwa sababu ya mashindano kama yale. Tulishafanya kosa kama hilo. Tuliwahi kufanya kosa chini ya Hansi van der Pluijm. Tulikuwa na mwalimu wetu mzuri, alikuwa anatugea matokeo ya uhakika ndani, alikuwa anatugea matokeo ya uhakika kwenye dabi zote. Lakini tulikuwa tukienda kimataifa, tunaenda kupambana na Al Ahly National, tunapata goli Cairo, tunaenda nao mpaka kwenye penati. Lakini tulipokwama tukasema huyu sio mwalimu mzuri, tukamuondoa, tukamleta George Lwandamina. Tulipata kitu gani? Kwa hiyo kimataifa kunahitaji kujiandaa zaidi ya bilioni 30 ili kupata mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo kama tunaweza kumaintain kwa ndani, tunaondoka na Nabi zaidi ya miaka 10, na naamini wanayanga wote wamelizika Profesa Nabi akiwepo.
Yes, roho safi, roho safi.
Endelea bwana.
Okay, sawa. Godi, performance ya Yanga siku ya leo unazungumza, lakini kwa ujumla umejaa kileleni na alama 17 tangu kuanza kwa ligi unaenda kukaa sasa pale. Tutegemee lolote kushuka ama vipi? Kwa sababu mtani naye anasema kwamba hajamaliza msimu kuhakikisha kwamba anarejesha kile ambacho umekitoa katika meza yake.
Ndugu yangu, nakuhakikishia kwanza, jambo la kwanza zingatia, Yanga amecheza mechi nyingi za mkoani kuliko Simba. Na Simba kesho anacheza mechi na Azam. Kesho achomoki. Hizi pointi ambazo tumezipata leo, tuko kileleni, hatung'oki milele mpaka ubingwa tunatangaza.
Forever hiyo.
Yaani hiyo nakuhakikishia, na siku ukiona Yanga kashuka, basi ujue hiyo mechi hajacheza, ana kiporo, Simba katangulia kucheza.
Yes.
Zaidi ya hapo huwezi kumuona Yanga anashuka tena kileleni. Sio kwa pointi wala sio kwa magoli. Hii ndio tumekaa mpaka tunaenda kuchukua kombe. Tunakuelekea wataenda sana mikoani kuliko sisi ambavyo tutaenda mikoani. Kwa hiyo advantage yetu ni kubwa kwenda kutangaza ubingwa kuliko timu yoyote Tanzania hii. Na hii ni unbeaten ambayo tunaenda kuchukua tena kombe kwa unbeaten, na tunaenda kukamilisha zile mechi zetu 50 za unbeaten ambayo tutaenda kuweka rekodi ya dunia. Sasa hizi tena tushapiga hizo 43, tumeingia 44, basi na kuhakikishia mbeleni hakuna kikwazo chochote cha kuharibu unbeaten wala cha kwenda kutuzuia kuchukua kombe, kwa sababu kitanzania Tanzania nani wa kutuzuia? Azam kashindwa, Simba kashashindwa, hakuna timu nyingine yote ambayo inaweza kutuzuia. Sasa ndio tunaenda kutangaza ubingwa rasmi na hatuwezi kushuka tena.
Yes.
Yaani hiyo nawahakikishia, tukishuka basi ujue Yanga hajacheza, ana kipolo, Simba katangulia mechi.
Haitawahi kutokea hiyo. Yes.
Sawa, kubwa lakini kwa sasa wananchi shauku yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Tarehe 2 Benjamin Mkapa dhidi ya Club Africain kutoka Tunisia. Vipi performance ya Yanga leo hii? Tuachane na wachezaji ambao hawakuwepo kwenye kikosi kwa sababu lote linaweza likatokea. Huenda mwalimu akaamka kama alivyoamka leo. Yanga unaona kwenda kufuzu kwenda katika hatua ya makundi?
Yes, naiona kwa sababu unaona advantage ni kubwa, wachezaji wengi wamehifadhiwa, mechi zinakuja kila baada ya siku 3 tunapambana. Kwa hiyo tunavyopambana ndani ya siku 3 tunapata mechi fitness nyingi kwa ndani hapa. Kwa hiyo yule mtu ambaye atakuja kimataifa Club Africans ajiandae kupigwa kipigo ambacho watu watakuwa physically kwa kila mtu kujiandaa kwenye mechi. Unaona leo nafasi waliocheza kina Ibrahim Bacca, wao waliocheza kina Dennis Nkane, kina Ambundo, wanapata nafasi ambazo hata wakija kufanyiwa sabu kwenye mechi zile za kimataifa Ina maana match fitness wanazo na matokeo tutapata. Kwa hiyo nawahakikishia wana Yanga siku hiyo ya tarehe 2 waje kwa wingi tu. Kila mchezaji ambaye atapata nafasi ya kuitumikia Yanga siku hiyo, matokeo lazima tupate kwa upande wetu na tutasogea mbele. Lakini kimataifa sisi tunahitaji kombe la shirikisho. Hatuhitaji kuwa road of final, yani watu ambao ni daraja la watu kwenda finali. Sisi sio daraja la watu kwenda finali kuishia robo, tushangilie robo finali, watu waende kucheza finali wachukue makombe, sisi tushangilie. Yanga Afrika mashabiki ambao sisi tupo tunahitaji makombe kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tutaanza na shirikisho kwenda kulibeba kabla ya hilo klabu bingwa. Hilo ni kuhakikishie tu, yani tuko tumejipanga kizatiti. Tuna rais kijana ambaye anajua mpira. Tuna uhakika kombe tutalipata.
Sikuna kipindi Godi mlisema kwamba shirikisho ni kombe la watu walioshindwa, kweli?
Hakuna mtu ambaye anaweza kuzungumza fakti kama hiyo. Shirikisho sio kombe la watu walioshindwa. Shirikisho ni kombe ambalo CAF wanalitambua kwamba ni kombe lao ambalo likitokana na mabingwa, ambaye ana uwezo wa kuchukua kombe la shirikisho anaweza kushiriki moja kwa moja CAF Champions League. Kwa hiyo kama unavyoona kuna UEFA Champions League na kuna Europa League. Ni kombe ambalo linasimamiwa na chama cha soka cha CAF, ni kombe kubwa, ukilipata CV yako inapanda. Kama huna kombe kama hilo, huwezi kujiita ni club giant kabisa, ile moja kwa moja pase kwa kuishia robo na nusu. Hata hili tukilipata basi tutakuwa wakubwa sana Afrika.
Tumalize na hii Yanga bila Mayele, Godi, inawezekana?
Inawezekana, ndio maana tumepata pointi 3 kupitia Feisal Salum Fei Toto.
Tulitegemea kuona ile ya Ebeneza Makambo akimuonesha mwalimu kile ambacho anacho baada ya kuona Mayele hayupo. Performance ya Makambo unaizungumziaje?
Kwa sababu as a team tunacheza as a team, hatuchezi kwa mchezaji mmoja mmoja. Kama inatengenezwa nafasi ikipatikana kwa mchezaji yote kuscore, imetokana kwa Makambo kukabwa, nafasi imepatikana kwa Fei Toto, imepigwa goli. Sisi kwetu ni furaha, tuhitaji, sio lazima afunge mtu mmoja. Na ndio maana hata Mayele mwenyewe anavyocheza kiwanjani, tunahitaji akiona chance ya wenzie kufunga, aweke wenzie wafunge, sio ya kufunga mtu mmoja mmoja. Timu yetu tunacheza as a team. Star wa Yanga ni mashabiki wa Yanga. Hao wachezaji wetu wanaitumikia Yanga kwa ajili ya sisi mastaa tuliokuwepo nje. Kwa hiyo izingatiwe hivyo. Sio lazima afunge Makambo kama leo ilivyotakiwa kufunga, lazima ati kwanza Makambo kaanza basi afunge Makambo. Hapana. Akianza Makambo anayepata nafasi afunge yoyote. Hiyo ndio Yanga Afrika. Mastaa ni mashabiki, wachezaji wanaitumikia klabu.
Shukrani Godi.